Mimi ni Dr. Chris Mauki na hii ni channel ya YouTube ambayo imebadilisha maisha ya watu wengi sana katika maeneo ya familia, mahusiano, ndoa, malezi pamoja na personal development, yani maendeleo binafsi. Namna gani unaweza ukaendelea wewe binafsi kwa kujisaidia mwenyewe na kujua kanuni mbalimbali za kufanikiwa. Naomba nikupe topic ya eneo la mwisho hilo, personal development, namna gani unaweza kuwa na mafanikio mwenyewe. Na mafanikio tunayozungumza hapa si tu mafanikio ya hela, si tu mafanikio ya vitu, si tu mafanikio ya kusoma na kufanikiwa kwenye maisha kwa sababu ya elimu yako, lakini mafanikio ya wewe kuwa na maisha ya furaha, maisha ya hamasa, maisha ya kujipenda na kuona unahama kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine kimaisha. Hayo ndiyo mafanikio na mtazamo mzuri wa mafanikio. Kanuni tano za kuishi maisha ya hamasa na furaha. Kanuni tano za kukusaidia wewe kuishi maisha ya hamasa na furaha. Wengi wetu tunaishi maisha yasiyo na hamasa. Yaani tunaishi maisha lakini maisha yasiyo na hamasa. Tunaishi life lakini hiyo life haina chachu, haina vitu vya kukufanya utamani kuishi zaidi, vitu vya kukufanya utamani kuishi kesho, vitu vya kutamani utamani kuishi mwaka kesho. Kwa sababu hakuna hamasa, unaishi tu kwa sababu basi nitafanya nini. Na ndani yako kwa kukosa hamasa, automatically unakosa furaha. Kwa vitu hivi vitakusaidia kuishi maisha ya hamasa, lakini vile vile maisha ya furaha. Vitu vitano kwa leo. Jambo la kwanza, zimudu hisia zako. Zimudu hisia zako. Master your mind. Master your emotions. Kule tunakofundisha kwenye corporate tunasema uwe na kitu kinachoitwa emotional intelligence. Ufahamu namna ya kuishi na watu, ufahamu hisia za watu zikoje, ufahamu hisia zako zikoje, uweze kuzimudu hizo hisia zako ulizozifahamu na uweze kuhakikisha unaboresha mahusiano yako na watu wengine kwa sababu ya wewe kuelewa hisia zao na kuzielewa hisia zako. Ukishindwa kufanya hivyo, huwezi kuishi maisha ya hamasa kwa sababu moja, utagombana na watu, utatengwa au utajitenga kwenye watu, na mahusiano yako na maelewano yako na watu yatakuwa sio mazuri. Kwa hiyo automatically utashindwa kuishi maisha ya furaha. Jambo au kanuni ya pili, timiza kusudi lako au fanya kusudi lako. Fulfill your purpose. Mara nyingi nimesema hapa na mara nyingi nimehubiri na kuzungumza maeneo mengine ya kwamba hakuna mwanadamu aliyezaliwa kwa bahati mbaya. Hata kama mazingira ya kuzaliwa kwako yanaonekana kama ya bahati mbaya, yanaonekana kama ya kukosewa, yanaonekana kama hukutakiwa kuzaliwa, there is no one amezaliwa kwa bahati mbaya. Kwa hiyo, kwa kule kuzaliwa na kuwepo duniani, Mungu ana intention na wewe na tayari amekuassign kazi ya kufanya, na hiyo kazi kwako inaitwa purpose, yani dhumuni au kusudi la wewe kuumbwa. Ukishindwa kujijua kusudi lako na kuishi tu kibahati mbaya kwa sababu unaishi na hujui kusudi lako, huwezi kuwa na maisha ya hamasa na wala maisha ya furaha. Furaha ya mwanadamu na hamasa ya maisha yake ni pale anapogusa yale maisha ambayo alitakiwa kuyagusa, anapofanya kile ambacho alikusudiwa kufanya katika huu ulimwengu. Kanuni ya tatu, fanya kwa hamasa na kumaanisha chochote ufanyacho. Fanya kwa hamasa na kumaanisha chochote ufanyacho. Chochote unachokifanya kifanye kwa furaha. Chochote unachokifanya kifurahie we mwenyewe kabla watu wengine hawajakifurahia. Chochote unachokifanya hakikisha una enjoy kile kitu kabla watu wengine hawaja enjoy. Usisubiri watu wengine wakwambie hongera, umefanya vizuri. Kifurahie kile kitu kwa hamasa na hakikisha unakifanya kwa furaha. Dalili ya nne au kanuni ya nne, hakikisha kwenye kila unachokifanya, na hichi nakizungumza mara kwa mara, hakikisha unaokoa muda, hakikisha unakomboa muda, hakikisha unakifanya kile kitu katika effectiveness ya muda ya hali ya juu ili uweze kukifurahia. Usipoteze muda kwenye maisha yako, usipoteze muda kwenye kitu unachokifanya. Hakikisha unautunza muda, kwa sababu nimezungumza mara nyingi, muda ndio kitu pekee ambacho wote duniani tumepewa kwa kufanana na Mungu. Lakini unavoutumia huo muda, kuna uwezo wa wewe kuishi maisha ya hamasa na furaha au ukaishi maisha ya majuto na majonzi. Kanuni ya mwisho, jitahidi kwenye kila unachokifanya. Usikifanye kwa ubinafsi kwa ajili yako we mwenyewe na watoto wako au na ndugu zako peke yako au na wazazi wako peke yako. Hebu jitahidi kugusa maisha ya mtu fulani. Hebu jitahidi kubadilisha maisha ya mtu fulani. Hebu jitahidi kumfanya maisha ya mtu fulani acheke. Jitahidi kufanya mtu fulani amshukuru Mungu kwa ajili yako. Jitahidi kufanya mtu fulani anapofumba macho akimwambia Mungu asante, aseme asante kwa sababu ya kwako, kwa sababu kuna kitu umefanya kwenye maisha yake ambacho kilikuwa hakijafanywa. Kuna tofali umeliongeza ambako wazazi wake walikuwa hawajaliongeza. Hakupanga kukutana na wewe, lakini umefanyika kitu katika maisha yake. Kanuni hizi tano zitakuhakikishia uweze kuishi maisha ya hamasa na furaha. Naitwa Dr. Chris Mauki.